Teachkrest, jina langu ni Bi Kerubo. Leo nataka tuangazie kuhusu ritifaa, apostrophe. Na lina visawe mbalimbali, kwa mfano kibainishi, pia kuitwa mang'ong'o. Matumizi ya kwanza ambapo unaweza kutumia king'ong'o ni pale unapotaka kuacha sehemu fulani nje, haswa katika uandishi wa insha. Kwa mfano, ninakwenda sokoni. Mtu huenda akasema nakwenda sokoni ili kufanya nini? Kupata urare wa vina, sawa? Pia unaweza kutumia alama ya kibainishi kuandika majina ambayo yana mang'ong'o ili kutofautisha matamshi yake. Kwa mfano kuna neno kama ng'ombe, badala itakuwa ng'ombe. Kuna ng'amua, nga, nga, kwa sababu kuna hiyo alama ya ritifaa. Pia unaweza kutumia ritifaa au kibainishi pale unapotaka kupunguza au kufupisha neno fulani. Kwa mfano alizaliwa mwaka 1960. Huenda akaacha sehemu hiyo anapoandika akasema tu alizaliwa mnamo, akaandika akatia kile kibainishi kisha akaandika 60. Unaona hivyo tu. Kutumia alama ya kibainishi kuonyesha matamshi tofauti ya, hata si matamshi, maana ya neno ambalo lina maendelezo sawa, yani vitawe. Kuna kwa mfano paa. Paa huenda ikawa ni mnyama aina ya swara. Pia paa inamaanisha ni kwenda juu. Paa pia huweza kumaanisha kwamba ni sehemu ya nyumba inayoezekwa. Hivyo ukitumia kibainishi unaweza kupata maana tofauti ya neno ambalo lina maendelezo sawa. Mwisho huweza kutumiwa kuonyesha kwamba kuna maneno yaliyoachwa. Kwa sababu gani? Labda ni kutaka kuokoa muda, nafasi na kadhalika. Hayo tu ndiyo matumizi ya ritifaa. Na swali ambalo unaweza kuulizwa labda kwa kutumia mifano miwili miwili, eleza matumizi mawili ya alama ya kibainishi au ritifaa au mang'ong'o. Hivyo natumai kwamba unaweza kuwa na sentensi mbili na kuonyesha matumizi hayo kutegemea mazingira ambamo umejikuta ndani. Kufikia hapo natumai tumeweza kujifunza mengi kuhusu uakifishaji. Ilikuwa ni somo refu sana, lakini angalau sasa tumemaliza. Hivyo tutakapokuwa tukiangalia stadi za uandishi, labda tutaangalia hotuba, insha ni nini, insha bora ni ipi, muhtasari na mengi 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 mengi. Sawa. Hadi wakati ujao, kwa heri.